Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo, kwa kuzingatia taratibu na vigezo, muda wa kugawa majimbo utakapofika, tume itatoa tangazo rasmi kwa wadau wote wa uchaguzi juu ya kuanza kwa mchakato wa ugawaji wa majimbo ili wadau wawasilishe maoni na maombi yao na hivyo kushughulikiwa kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa kikatiba. Asante.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri tu, lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa kamati ya bajeti, hakika uko vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali madogo mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba maeneo madogo ya utawala ni tofauti na maeneo makubwa ya utawala. Sasa je, nini mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba maeneo madogo hayapewi rasilimali nyingi na watumishi wengi kuliko maeneo makubwa ya utawala? Hiyo swali la kwanza. Na swali la pili, nini mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba maeneo yote makubwa ambayo yako sawa na Kilindi ambayo yanahitaji kugawanywa yanafanyiwa mkakati wa haraka ili yaweze kugawanywa? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Omar Kigua kwa kazi nzuri anazofanya jimboni, lakini pia niendelee kumhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunatambua uwepo wa maeneo haya makubwa na madogo ya kiutawala, na kama nilivyojibu katika swali la msingi alilouliza, tutaendelea kufanya kazi kuona namna ambavyo tunaendelea kufikisha huduma karibu kwa wananchi. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufafanuzi zaidi, vigezo tunavyovizingatia katika nchi za SADC ikiwemo na Tanzania, tutaangalia pia ukubwa wa jimbo husika, mipaka ya kiutawala, hali ya kiuchumi na hali ya kijiografia, lakini pia swala la idadi ya watu katika eneo husika, lakini uwezo pia hata wa ukumbi wetu wa bunge na idadi pia ya wabunge wa viti maalum. Yote hayo tutayaangalia katika mchakato huu aliyoulizia. Lakini anasema pia maeneo makubwa tunatambua na tunafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimelijibu swali hili ni mara ya pili ndani ya bunge lako tukufu. Maeneo haya ambayo ni makubwa, tume kama ilivyopewa majukumu na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutafanyia kazi maeneo hayo na tutaomba tuendelee kupata ushirikiano wa kutosha kwa waheshimiwa wabunge wote kwa pamoja na wadau wote wa masuala ya uchaguzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, jimbo la Mbeya mjini ni jimbo kubwa sana na lina kata zaidi ya 36 na wapiga kura wengi. Ni lini serikali mtaamua kuligawa jimbo hilo ili liweze kuwepa urahisi mbunge husika waweze kugawa namna ya kutumikia jimbo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbunge, nimesema serikali tunatambua, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini ambaye ni Mheshimiwa Spika wetu Mheshimiwa Tulia ameshawasilisha swala hili na lipo mezani. Kwa hiyo muda utakapofika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatizama pia jimbo la Mbeya mjini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.